Taarifa kutokea nchini Kenya ambapo inaelezwa kwamba viongozi wa upinzani nchini Kenya wamewataka maafisa wa polisi kuto kutumia nguvu kupita kiasi wakati ambapo wametangaza maandamano ya vijana ambayo yamepangwa kufanyika leo kupinga kupanda kwa bei ya mafuta na gharama za maisha. Maandamano hayo yanaongozwa na wanaharakati na vijana wa GEN-Z pamoja na asasi za kiraia licha ya onyo kutoka kwa polisi kuwa hayajaidhinishwa kisheria. Kenya bana, vijana leo wanasema wana maandamano ya amani ya kutaka kudai kuongezeka kwa bei ya mafuta sana.
Mashariki ya Kati.
Bei ya mafuta Kenya.
Sasa shida ni Mashariki ya Kati.
Hii ni ripoti kutoka kwa Chisaka ikieleza vizuri nini ambacho kinatarajiwa kuonekana nchini Kenya leo. Tutakuwa tukifuatilia hapo
They have been given a safe haven in Nairobi with a house in Ruda.
Maandamano hayo yanaongozwa na wanaharakati na vijana wa GEN-Z pamoja na asasi za kiraia licha ya onyo kutoka kwa polisi kuwa hayajaidhinishwa kisheria. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akizungumza kwenye kituo kimoja cha habari nchini Kenya amesema kuwa serikali inapaswa kusikiliza malalamiko ya vijana badala ya kutumia vitisho au nguvu kuzuia maandamano ya amani. Gachagua pia alikosoa serikali kwa madai ya kutoa pasi za usafiri kwa watu wanaodaiwa kuwa wahalifu kutoka mataifa tofauti, akisema hatua hiyo inahatarisha hadhi ya taifa kimataifa na kuzua maswali kuhusu uadilifu wa mifumo ya uhamiaji nchini.
A warlord and his family, a man who has butchered women and children, have been given diplomatic passports. They have been given a safe haven in Nairobi with a house in Ruda, guarded by the General Service Unit. We are telling the international community that dealing with Hemedti and other war criminals is not enough.
Aidha, alitoa wito kwa serikali kuhakikisha usawa katika utoaji wa vitambulisho vya kitaifa ili kila Mkenya apate haki yake.
I want to ask all the GEN-Zs in the remaining 9 days to come out in millions and register as voters so that next year you can lead all of us, because we trust you. We believe in you. You cannot be compromised. You are steadfast. You lead us into getting the real transformation of the Republic of Kenya by making William Ruto one term and getting new leadership in this country.
Maandamano yaliyopangwa na wanaharakati yanatarajiwa kufanyika kesho kupinga kupanda kwa gharama ya maisha licha ya polisi kusema hawajaidhinisha rasmi maandamano hayo. Mamlaka zimeonya zitachukua hatua dhidi ya mikusanyiko isiyo halali, hivyo macho yote sasa yanaelekezwa kesho kuona iwapo maandamano hayo yatafanyika. Dennis Chisaka, EATV, Nairobi.
leo. Huyo ni aliyekuwa naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua akizungumza kwenye kituo kimoja cha kwenye mkutano mmoja wa hadhara jana, akisisitizia kuhusu maandamano hayo.
Ndio.
Wakati nasema maandamano hapa kuhusu bei ya mafuta, wakasema Mashariki ya Kati au Kenya. Ni Kenya yanafanyika.
Yaani niliposema Mashariki ya Kati maanisha kwamba yani si chanzo Mashariki ya Kati.
Chanzo Mashariki ya Kati, lakini maandamano yapo Kenya.
Kwa hiyo wanatarajia kuandamana kupinga bei ya mafuta, gharama za maisha.
Gharama za maisha ikiwemo hiyo ambazo zimeletwa na bei ya mafuta.
Kwa sababu tunaweza tukajiuliza
Wenyewe ukisikiza kina Rigathi wenyewe wanajenga hoja kwamba upo uwezekano wa serikali kukava hilo. Ya serikali ya Kenya kukava hilo gap la shida isiende sana kwa wananchi.
Kuna kwamba serikali itoe ruzuku.
Ndio hiyo anamaanisha.
Ruzuku kwa makampuni au ruzuku katika mnyororo wa thamani wa mafuta ili mwisho wa siku isiweze kupelekea athari kubwa kwa wananchi.
Isiumize wananchi. Hiyo ndio hoja yao. Tusubiri tuone leo ndo wameeleza kwamba yanafanyika hayo maandamano ya amani. Kwa sababu na sisi pia tunafuatilia taarifa za kule, basi mpaka itakapotimia saa 3 tutakuwa tukikupa update kama kuna lolote kutoka Kenya. Kwingine.